Naitwa Catherine Kahabi. Dr. Shika alinifuata akaniambia ndoto yake pia kubwa ni kuhakikisha anasaidia vijana hasa kwa upande wa wasanii. Kwa hiyo akaniambia ameamua kuanza kufanya mapinduzi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia vijana, kuwainua kimziki na kadhalika. Mimi sitaongea mengi, lakini yeye ana kitu ambacho ameshakifanya tayari na kimekamilika, na hapa ataongea mbele zenu.
Kubwa ambacho kwanza niwaambie Watanzania ni kwamba kulikuwa na ukimya kidogo, tulikuwa tunahangaikia kuingiza fedha kutoka nje, lakini swala la fedha sio lililonileta hapa. Baada ya kuingia walau kipande kidogo, sasa tunaanza utaratibu mwingine, tunaingia utaratibu wa kuelewana. Sasa tutaelewana tu, na uelewanaji huu kabla hatujaanza viwanda 30 nilivyovitaja na different services, naanza na musical industry. Na leo napenda nimtambulishe kijana wangu hapa, msanii wangu hapa, anaitwa Godson, na katika kiwanda cha muziki nina uhakika kwamba Watanzania watafurahi na watafuta stresses mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwasumbua, na nitahakikisha kwamba nafuatilia utendaji wake uwe wa hali ya juu zaidi. Lakini nisimsemee mengi sana, naomba nimkaribishe na yeye atoe maneno mawili matatu.
Kwa jina naitwa Godson, natambulisha ngoma yangu mpya inaitwa Relax. Napenda kusema namshukuru sana. Namshukuru sana Meneja Kase. Vile vile napenda kusema namshukuru sana na hapa meneja wangu Dr. Shika. Mziki wangu ameufanya uwe mkubwa zaidi, niweze kuonana na watu, niweze kupata connection mbalimbali, niweze kufanya vitu ambavyo vinaweza kunisaidia mbele ya maisha yangu. Sikutegemea kama siku moja nitakuja kukutana naye hivi. Jinsi nilivyokutana naye labda ilikuwa kwa sababu mimi ni kwetu Songea, mkoa wa Ruvuma. Kule ndo nyumbani. Zewe nilivyokutana, nilikuwa na ndoto siku moja nije kufanya naye kazi, lakini naamini Mungu kanisaidia hadi nimeweza kufanikisha lengo langu ambalo nilikuwa nalitaka. Vitu kama hivyo. Na kumtafuta kwake au na mimi na yeye tumeonana saizi kuna takriban kama miezi 6. Ndani ya miezi 6 hiyo kumpata ilikuwa vigumu kidogo. Haikuwa wepesi sana kwa sababu kutokana na connection na kumpata, ila Zewe nilipofika hapa jijini na yeye ni famous anafahamika, nikaelekezwa na contact zake zote nikazipata, kwa sababu ndoto zangu ilikuwa lazima nifanye naye kazi. Nifanye kwa sababu muziki wangu ni official vile vile classic. Naamini ninachokifanya mimi mwenyewe najikubali hivyo.
Ya aliyoyasema yote hayo, ingawaje ametamka kwamba anatokea Songea, lakini niseme wote tunatoka Songea, pamoja na kwamba anafahamika kwamba anatoka Mwanza labda, lakini Songea nimekuwa, maisha yangu yamekuwa kule kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ninawahakikishia Watanzania kwamba muziki sasa halitakuwa tatizo tena. Mbele ya huyu kijana ninamwaminia. Huwa nikisikiliza muziki wake hata akili yangu huwa hata kama ina mawazo inatulia. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, ninawaomba mjaribu kufuatilia muziki wake, alafu mtaona. Nataka mshuhudie nyinyi wenyewe, muone kwamba hapo kweli kuna kazi. Na basi kazi yangu ni kuhakikisha tu kwamba yuko kwenye mstari ulionyooka. Nitahakikisha kwamba nimemhudumia kiasi kinachowezekana mpaka tutaelewana. Tuanze na kuelewana na muziki kwanza, maana muziki huleta furaha kwenye moyo wa mtu.